A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu sahabia huyu Sumaya bint Khubat radhiallahu anha. Alikuwa akijulikana kama Ummu Ammar radhiallahu anha. Dada zangu katika imani, jina lake lilikuwa ni Sumaya bint Khubat. Alijulikana kwa umaarufu wake, yani Ummu Ammar, yani mama yake Ammar. Bibi huyu ni mtu wa mwanzo kufa shahid kwa ajili ya Uislamu na alikufa baada ya kuteswa sana na makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipita chini ya nyumba yao na kuwasikia wakiadhibiwa, alikuwa akiwaombea dua akiwaambia, subirini enyi watu wa nyumba ya Yasir, kwa hakika miadi yenu ni pepo. Walikuwa wakimtesa Bibi Sumaya radhiallahu anha huku wakimtaka aiache dini ya Kiislamu na kurudi katika ukafiri, lakini yeye hakuwa akikubali, na kwa ajili hiyo wakaendelea kumtesa mpaka akafa shahid baada ya Abu Jahal kumpiga kisu kifuani, yani pake na kumuua. Dada zangu katika imani, ukoo huu ni miongoni mwa watu wa mwanzo kuingia katika dini ya Kiislamu. Jina la mumewe ni Yasir bin Amir bin Malik bin Kinana bin Qais al-Ansari radhiallahu anhu, na asili yake alikuwa ni mtu wa Yemen. Alikwenda Maka yeye na ndugu zake Al-Harith na Malik baada ya kuitwa na ndugu yao Abdullah alikuwa akiishi huko Maka. Harith na Malik wakarudi Yemen na Yasir akabakia Maka akiwa chini ya himaya ya mtu mmoja aitwaye Abu Hudhaifa bin Al-Mughira bin Makhzum, na akamuoa mmoja katika vijakazi wake aitwaye Sumaya baada ya kumwacha huru, na wakapata mtoto aliyempa jina la Ammar radhiallahu anhu. Ulipokuja Uislamu, Yasir na ndugu yake Abdullahi pamoja na Sumaya na mtoto wao Ammar wote wakaingia katika dini hii na kuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kusilimu. Hapo ndipo dada zangu katika imani walipoanza kupata kila aina ya mateso na adhabu, lakini nuru ya Uislamu iliyokwisha jaa katika yani nyoyo zao iliwafanya wastahimili yote hayo. Ammar radhiallahu anhu siku moja walimtesa sana na kumtaka amtukane Mtume sallallahu alayhi wasallam au watamuua. Ikambidi awadanganye kwamba amerudi katika dini yao. Akamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwalaghai ili wasimtese zaidi. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwelezea juu ya yote hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, lakini vipi ndani ya nafsi yako unajionaje? Ammar akamwambia, iman imetulia ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kama watarudia tena basi wewe rudia tena hivyo hivyo ulivyowadanganya. Ndipo iliteremka aya, yani Allah akaiteremsha aya isemayo, yani atakayemkufuru Allah. Aya hii katika Suratu Nahl aya ya 106, yani atakayemkufuru Allah baada ya iman yake atapata adhabu, isipokuwa yule aliyekirihishwa, yani kukanusha, yani aliyelazimishwa kukanusha dini ya Kiislamu na huku moyo wake umetua juu ya imani. Lakini aliye yani kifungulia ukafiri kifua chake, basi hao juu yao ni ghadhabu kutoka kwa Allah, watapata adhabu kuu. Dada zangu katika imani, baada ya mateso kuzidi, Ammar akahajir kwenda Madina, yani akahama kwenda Madina. Alipigana katika vita vya Badr na Uhud na vya Khandak, na alikuwepo siku ya fungamano la Al-Aqaba. Dada zangu katika imani, Bibi Sumaya radhiallahu anha pamoja na mumewe na mtoto wao wa Kiislamu wengi, yani wa mwanzo, walipata, dada zangu katika imani, tabu nyingi sana na mateso mengi sana, lakini walistahamili kwa kutegemea malipo mema kutoka kwa Mola wao. Kutokana na iman iliyothibiti ndani ya nyoyo zao, na baada ya kutambua kuwa hiyo ndiyo njia ya pekee itakayo yani mletea mtu maisha matukufu hapa duniani na kesho akhera, wakaridhika kuzipoteza roho zao kwa ajili ya kupata radhi za Mola wao subhana wa ta'ala. Shukran jazila.